Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, habari ambazo tumekuletea siku ya leo ambazo ni hot news, hot news, hot news, yani habari za uhakika na zilizothibitishwa ni kwamba katika usajili unaoendelea katika ligi zetu Tanzania, tunazungumzia vilabu vikongwe Simba na Yanga, ni kwamba uhakika wa ligi umezidi kushika kasi, yani usajili unazidi kupamba moto kiasi kwamba mchezaji wa Simba anaenda Yanga, mchezaji wa Yanga anaenda Simba. Hiyo yote ni kuoneshana ubabe au jeuri ya pesa au jeuri ya ukubwa, kwamba nani mkubwa. Naam, tukizidi kuliongelea ni kwamba ligi kuu Tanzania bara baada ya kashikashi kushika kasi za kutosha, ni kwamba uhamisho umezidi kushika kasi, na wanasema yule fundi wa mpira, mchawi wa Simba, mchawi wa Simba ambao wanasema bila yeye Simba haiwezi kufanya chochote. Yani tunazungumzia James Kotei Mghana huyu, kwa sasa anasema hatua zake za kusajiliwa na klabu ya Yanga zimefikia pazuri kiasi kwamba vinasubiriwa vipengele tu vichache, na anasubiriwa yeye mwenyewe mchezaji ambaye mpaka sasa anasema yuko katika mapumziko ya katika nchi yake alikotokea Ghana, ili kuweza kufuatilia kwa ukaribu AFCON 2019 inaendeleaje. Naam, wakala wa mchezaji huyo ambaye hakutaka jina lake liwekwe wazi anasema James Kotei msimu ujao 2019 2020 atakuwa ni mchezaji halali wa Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, na hiyo itapelekea Yanga kuwa na kikosi kipana, kikosi imara ambacho kitaisaidia timu hiyo kufika pazuri katika michuano ya kimataifa, yani ya CAF Champions League ambayo Yanga kwa ndondokera imeotea kwamba msimu huu na yenyewe itashiriki kama walivyo watani wao wa jadi Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, James Kotei alivyoulizwa mwenyewe, alivyoulizwa na Wanavumbua TV kwa njia ya simu kutoka huko Ghana, huwezi kujua, huwezi kuelewa mpenzi mtazamaji, tuna mawakala mpaka Ghana huko ambao wanatuletea taarifa za wachezaji ambao wanawindwa na timu zetu za Tanzania. Hii inathibitisha kwamba Vumbua TV ni kituo kikubwa na kituo bora. Mpaka sasa Vumbua TV imesambaa katika takriban miji 6 katika nchi ya Misri ambako AFCON inaendelea. Sasa James Kotei issue yake iko vipi? Alivyoulizwa yeye kama yeye, anasema yeye ni mchezaji, kazi yake ni kucheza, anapoangalia ni maslahi, na kwa sababu bado umri unadai, anasema lengo lake ni kucheza Ulaya. Anapoangalia ni sehemu gani ambayo atapewa nafasi kubwa sana ya kucheza. Anasema Simba si kwamba kupewa nafasi ya kucheza, lakini anaamini popote pale atakapoenda, kama ni Yanga au nje ya nchi, anaweza akafanikiwa vizuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV. James Kotei mwenyewe amesema kwamba kazi yake ni mpira na yuko tayari kwenda sehemu yoyote, kwani hajazaliwa ili acheze klabu moja, na ataangalia klabu yenye maslahi na yeye ndiyo atakayoitumikia, na kwa sababu yeye ni mchezaji yuko tayari kufanya kazi popote pale ambapo maslahi yake yatajaliwa.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.